Nimetoka kufua nguo na nimechoka. Alafu nimefua kama siko jaba, so I'm feeling a bit lazy, tired, demotivated. Then because I'm the type of person who tries to look for good in every situation, no matter how bad the situation is, mi hujaribu tu kutafuta kauzuri. So to motivate myself, najiambia, Mabeta, unakumbuka kuna time ulikuwa unatamani ukuwe na mahali unaweza fua nguo ama nguo unaweza fua. Yaani unatamani ukuwe na nguo unaweza fua na viatu unaweza fua na mahali unaweza fulia, but hauna. Na sahii ati nafulia kwa bafu yangu, najua mpaka fabric softener, najua Downy, najua hey, Mungu Baba wewe utanimaliza na baraka akie Mungu. Hamwezi elewa yani. Mimi kuna time nilikuwa nafulianga nguo zangu Uhuru Park. Na si nguo ati uko na nguo tatu ama nguo tano. Uko na t-shirt mbili na trouser mbili. Trouser moja inakuwa light kama hii sweatpant. Alafu maybe hiyo trouser ingine ni jeans. Na t-shirt mbili na jacket mbili ama sweater na jako. So unavaa kama ni jeans unavaa jeans ndani, sweatpant juu, unavaa tisho moja ndani ingine juu. Ati hiyo ya juu inaitangwa gwanta. Hiyo ya juu ni ya kuzuia hii ya ndani isichafuke sana. Itachafuka bado juu uko chuom na mnachoma matairi nini nini. Itachafuka bado lakini haitachafuka sana. So mtu akikama akikwambia twende hivi, unavua hizo za juu unaacha chuom, unaenda. Hata kama uko kachafu, uko kachafu vile. Kiasi kiasi tu. So ukienda Uhuru Park kudoze, ukishaamka labda usingizi imekuishia kama saa 5 asubuhi ama saa 6 juu ya manjaa. Unaruka hapo kwa hiyo kimtaro kenye kinatoanga maji pale kwenye mna ride boat inateremsha hivyo ni kama unaenda na golf huko kwa Pastor Ng'ang'a. Kuna mahali tulikuwa tunarukanga hapo ndani, unaruka hapo ndani kama uko na omo yako ya 10 bob unang'arisha nguo, unaanika hapo. Na makanjo nao wakikukutilia, utakula beating mpaka saa zingine inabidi unakimbia unaacha hizo nguo zako. Mazee unakaa hivi, mazee unasema, kuna siku mimi nitakuwa niko na nguo zangu za kubadilisha za wiki mzima. Ama niko na place naweza acha tunguo twangu nikikaa mnafua nini. So saa hii hata kama nimechoka, yani nashukuru Mungu, yani when I look at it, heri nichoke lakini nafua kwangu kwa nyumba na niko na mahali ya kufua. Na kama nachoka inamaanisha pia niko na nguo mingi na viatu mingi, which is a blessing. So hata sina reason ya kucomplain ati nimechoka. Anyway, unaona venye nimefua, nimejaa maji mpaka hapa na nimeambia Mungu. Mama fua wangu alipata doa akaeka biashara. So sahii sina mama fua. Nimeambia Mungu mimi itabidi tu hapo kwa mama fua ufute uweke washing machine. Najua tujaiomba Mungu kitu akatunyima, najua ata perform. Leo hadi nimefua nikiambia Mungu, may this never happen to me ever again. I'm not complaining, I'm just manifesting because you never know, man. Huwezi jua. Alafu pia sasa wacha hii kufua kwa nyumba. Sasa ushaiishi maplot 10 kwenye mnabishania kamba za nguo, unapata ati mtu ukianika kwa kamba yake anakuja anakata kamba, nguo zote zinamwagika. Ati kesi za kamba za nguo na sijui kupanga mitungi maji kwa ploti na mabesheni. Enyewe Mungu wewe, Mungu aitwe tu Mungu. Hivyo tu ndivyo naweza sema.